Mtazamaji, kizaazaa kilishuhudiwa katika makao makuu ya Wizara ya Afya baada ya wagonjwa kadhaa kuyavamia makao hayo wakilalamikia changamoto zinazohusiana na bima ya afya ya jamii ya SHA. Wagonjwa hao wakiongozwa na Grace Njoki Mule walifika kwenye makao hayo muda mfupi baada ya maafisa wakuu wa afya wakiongozwa na Waziri wa Afya Deborah Barasa kuandaa kikao na wanahabari kuhusiana na hali ya sekta ya afya nchini. Mwanahabari wetu wa afya ya sayansi Chebet Birir anatueleza mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Muda mfupi tu baada ya maafisa wakuu katika Wizara ya Afya wakiongozwa na Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa kuhutubia wanahabari kuhusu hali ya sekta ya afya nchini,
Digress over other matters. Thank you.
kizaazaa kikatawala kwa ghafla.
We have patients who are sitting out there waiting for that SHA.
Baadhi ya wagonjwa waliokuwa wametembea kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wakiongozwa na Grace Mulee, mwanamke jasiri, waliingia katika chumba cha mikutano ambapo mkurugenzi mkuu wa afya ya umma Daktari Patrick Amoth alikuwa ametoka tu kuhakikisha umma kwamba bima ya afya ya SHA ilikuwa shwari. Lakini je, huu ni ukweli kulingana na wagonjwa hawa? Diana Okoth anasema amekuwa akipiga kambi na mtoto wake mchanga katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta akisubiri kuhudumiwa bila mafanikio.
Pesa inaingia ukilipa SHA, you are told lipa 6 months upfront. Ukilipa SHA inaingia, pesa inaingia, hiyo haihang. Lakini matibabu hatupati Kenyatta sababu ya nini? SHA haifanyi, sijui OTP haijatumwa, sijui nini. Over there we are many people working. Hapo Kenyatta wako nje hawasaidiki sababu ya nini? Hawezi saidika unless SHA ikuwe approved. Seriously, whoever is in charge, hii SHA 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 thing, si tusaidie.
Kabla ya kizaazaa hicho, Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa na Mkurugenzi Mkuu wa Afya Daktari Patrick Amoth walikuwa wameelezea juhudi za wizara hiyo kufanikisha mpango wa huduma ya afya kwa wote.
Nearly 94% of the Kenyan population live within 30 minutes motorized transport to the nearest facility. We have increased our capacity for screening for cancer, which stands at about 30%, but this is work in progress. And more than 233 health facilities are able to offer chemotherapy services.
Daktari Patrick Amoth pia alikuwa ameelezea baadhi ya huduma za matibabu ambazo zilikuwa zimetolewa chini ya bima ya afya ya SHA.
We have, of course, established regional cancer centers. The one in Nakuru is up and running. The one at MTRH is up and running. Kenyatta University Teaching Referral Research Hospital up and running. The Coast Regional Center is up and running. And Kenyatta National Hospital, of course, is up and running.
Haya yanajiri huku ripoti kutoka Wizara ya Afya zikionyesha hospitali za umma na za kibinafsi nchini zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa Atazanavir, dawa muhimu ya virusi vya HIV, pamoja na mipira ya kondomu, chanjo ya BCG kwa watoto wachanga na vifaa vingi vya vipimo vya HIV ambavyo vilipungua wakati wa Krismasi.
There is fruitful discussion among the top leadership. We have our weekly meetings. We engage a lot. We look at the work that we have done, and we have had routine meetings to strategize and see how do we have a strategic direction for the ministry moving forward.
Hali hii inaweka maisha ya mamilioni ya watu hatarini, jambo ambalo maafisa wa afya wanasema hawajawahi kushuhudia. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Give my name, will I not be victimized?
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri.